Miss P ni moja kati ya wasanii wa kike wazuri sana kutoka hapa 254, lakini sasa jana Eric Omondi kama aliamua kuchafua mitandao ya kijamii kwa njia moja ama nyingine. Kupitia Instagram ya kwake aliweza kuweka picha akiwa yeye pamoja na huyu mwanadada hujulikana kama Miss P. Na utakumbuka vizuri Miss P pia aligonga headlines yapata kama mwezi ama miezi miwili imepita baada ya kuweza kumtuhumu Willy Paul kwamba alimnyanyasa kimapenzi. Ni story ambazo zilizungumziwa sana baadaye kama zikaja zikazima hivi zikazima na upepo ukachange mara moja tu. Lakini sasa Miss P ameibuka kwa mara nyingine tena kwenye headlines, na mara hii amegonga headlines yeye pamoja na mchekeshaji kutoka hapa 254, namzungumzia Eric Omondi. Sasa Eric Omondi aliweka moja kati ya picha ambazo tuliziangalia kwa jicho la tatu kidogo. Aliweka picha ambayo kama hatuielewi elewi, lakini pia nadhani kwamba wewe kwa jicho lako la tatu unaweza kuwa unaitazama hii picha na ukaielewa kivyako. Ameweka picha ambayo inamuonyesha Miss P akiwa na ujauzito na alisindikiza na caption ambayo nataka nikusomee. Akaandika kama hivi hapa: I met this beautiful woman 5 months ago in an event I was hosting. Whatever happened, happened, and I promise her I will take every responsibility. Children are a blessing from God. Na kumtaka kabisa official Miss P. Sasa hiyo post inamuonyesha Miss P ana ujauzito. Alafu amepiga picha na Eric Omondi. Lakini sasa kuna watu kadhaa ambao pia walidrop kwenye comment section. Na katika zile comments ambazo nilikutana nazo, kuna comment moja ambayo ilipata replies kadhaa zaidi ya comments zote za mastaa. Mastaa ambao waliweza kudondoka kwenye comment section pamoja na Jalango ambaye alisema kwamba mimi utaniua siku moja bro, na kuweka wa. Eddie Butita pia alisema kwamba okay, alikuwa na comment yake pia. Noti Flow pia aliweka comment yake. Bien wa Sauti Sol pia aliweka comment yake pia. Lakini Jackie Maribe, nadhani kwamba unaelewa Eric Omondi na Jackie Maribe wana uhusiano wa aina gani? Sasa alicomment kwenye, alidrop kwenye comment section na kuandika kwamba responsibility na kumtag Kate wa Maribe na kuandika kwamba come I can't speak na kuweka emoji fulani hivi za kucheka, alafu na kuandika pia 7 years of responsibility. Sasa mimi sijaelewa kabisa ina maana gani hiyo comment, sababu iliweza kupata replies kibao sana. Na wewe pia nadhani kwamba una kitu ambacho pia utakuwa unakifikiria na unakiwaza kwa akili zako wewe binafsi. Me I don't know. Lakini kikubwa ni kwamba kuna mtu ambaye pia alikuja akadrop kwenye comment section kama akaamua kuchomoa battery vile. Nikisema kuchomoa battery inamaanisha kwamba alikuja kama akatuweka wazi. Kuna watu ambao wanasema kwamba hizi ni kiki za msimu tu. Miss P kwamba yupo kwenye mchakato wa kuweza kuachia project yake kwake mpya, lakini sasa ameamua kwenda na upepo kiaina fulani. Sababu kuna mtu ambaye anasema kwamba siku kadhaa zilizopita amekutana na Miss P akiwa on location akishoot video wimbo wa kwake mpya, na alikuwa anaonekana kabisa kabisa hana ujauzito, yani hana hata dalili zote za ujauzito. Sasa anakuwa anashangaa inakuwaje siku kadhaa baadaye tunaambiwa kwamba ana ujauzito ya miezi 5. Sasa kuna watu ambao wamegawanyika, mashabiki wamegawanyika mguu pande mguu sawa, kushoto na kulia. Anasema kwamba hizi zitakuwa ni kiki za msimu. Sema kuna watu ambao wanasema kwamba huenda labda ni njia ya Eric Omondi pia kuweza kupromote wife material ya kwake. Lakini wewe ambaye pia umecheki hizo picha na wewe ambaye pia unaicheki ama unajaribu kucheki hichi ambacho kipo kwenye mitandao, unaweza pia ukawa una maoni ya kwako pia. Sasa mimi nakaribisha kuweza kudrop pale chini kwenye comment section kama kawaida. Niambie, what do you think about this? Eric Omondi, Miss P, what's happening? Maoni na kuachia wewe. Mimi hapa najulikana kama Rama K, update wako wa kila siku.